Wokovu ukadhani kanisani kupiga mapambio, kanisani ni kutoa sadaka tu, kanisani ni kutoa zaka tu. Nakwambia hivi, pamoja na sadaka, pamoja na zaka, hiyo ni bei. Lakini number one, your life, maisha yako na Mungu, maisha yako na Mungu, ushirika wako na Mungu, upendo wako na Mungu, mwenendo wako na Mungu. Kwa hiyo udanganyifu wowote wa kishetani unapaswa wewe mwenye haki wa Mungu kupingana na nguvu hizo za kishetani mpaka, yani tunaendelea kupingana mpaka tutakapokuwa tumelala mauti. Kila itwapo leo tunapingana na hiyo hali ya vita. Haleluya! Nisikilize kwa makini neno lililotumiwa na Paul katika kitabu cha Wakolosai wakati alipokuwa akieleza umuhimu, anasema ule Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa nataka kueleza kidogo hapo. Ndio maana tunakuja kwenye pointi yetu namba 1 kwamba wale waliompokea Yesu kwa imani walifanywa viumbe vipya ambao ni sehemu ya ulimwengu mpya kabisa na Mungu, ambao ndani yao Roho anatawala. Na hapa nasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa maneno haya hayatimiliki hivyo. Tunaona anachukua hatua zingine, anamlinda mwenye haki huyo, analindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba tunapoishi na kutii imani ndipo tunaendelea kuwa salama katika ulinzi wa Mungu. Na ndio maana nasema hivi, mwenye haki, mcha Mungu, mtu aliyeokoka halogeki, isipokuwa ni wewe mwenyewe ulegeze kwa kufanya dhambi kwa siri. Unapofanya dhambi kwa siri, maana yake ni kwamba unafungua mlango, adui anaweza kukuataki anytime, wakati wote anaweza kukuvamia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa, naomba hebu nisikilize kwa makini, kwa sababu kitu ninachotaka ninakuleta hapa ili uone thamani yako. Unajua, unaweza ukaokoka katika maisha ya wokovu ukadhani kanisani kupiga mapambio, kanisani ni kutoa sadaka tu, kanisani ni kutoa zaka tu. Nakwambia hivi, pamoja na sadaka, pamoja na zaka, hiyo ni bei. Lakini number one, your life, maisha yako na Mungu, maisha yako na Mungu, ushirika wako na Mungu, upendo wako na Mungu, mwenendo wako na Mungu. Kwa hiyo mambo ya matoleo yanakuja eneo la pili, kwa sababu ni mwenye haki wa Mungu, unaingia sasa katika utumishi wa kazi ya Mungu. Ndio mtolea Bwana, tolea Bwana, unamtolea Bwana. Kama ni kama mambo ya machangizo, mambo ya nini, kila mtu alivyojaliwa. Lakini nataka uone ya kwamba thamani ya maisha ulionayo.
Mdomo tu kwamba ni kwa mdomo wasema kwamba mimi Bwana we nampenda Yesu, lakini tukirudi kwenye miguu uko mbende mbende. Shetani anabeba tu, anataka kukupeleka kulia anakupeleka, anataka kukupeleka kushoto anakupeleka. Kumbe uungu, na ndio maana unakuta mtu aliokoka akifanya tofauti halali, anahangaika ovyo, yaani humo ndani tu kwa sababu ya uungu, ameunganishwa na ule uungu. Sasa Roho wa Mungu aliyo ndani anamwambia Bwana, wewe si umeokoka Bwana, kwa nini tena unatembea haya katika machafu haya? Kwa nini unatembea tena katika hayo? Kwa hiyo unakuta moyo unakuwa na vita, ile vita ya, unajua vita ya rohoni, ili vita ya rohoni ndani ya moyo wa mtu kukiwa na ile vita, ndio maana mtu anakuwa mpole, ndio maana mtu anafika mahali anakosa nguvu, anafika mahali anakosa ile juhudi, ujasiri unaporwa, yani anakuwa yuko mbende mbende. Akiinuka hivi mle ndani kuna wewe kwanza hivi unacheza unafikiri unaenda mbinguni. Unamwona yule anacheza na furaha, yule ndio anaenda mbinguni. Sasa wewe ndio unarudi huko nyanga nyanga, unajikaliza mwenyewe tu. Unakuwa mtu ambaye una furaha, unakuwa katika mazingira magumu, lakini nataka ujue yuko Bwana wa majeshi ambaye ukiliamini jina lake lina uweza, na ndani ya jina la Yesu kuna ushindi. Ndani ya jina la Yesu tunashinda, ndani ya jina la Yesu tunatembea na uweza wa Mungu aliye hai. Hata mamlaka ya kichawi hayawezi, hata mamlaka ya kipunga pepo hayawezi, hata mamlaka ya mizimu hayawezi, kwa sababu Yesu ni yote katika yote. Haleluya! Wasiwasi watoka wapi Bwana wewe? Una wasiwasi unatoka wapi? Wakati umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, alafu Mungu anakulinda. Wewe una wasiwasi gani? Mungu anataka uchape injili, waambie watu habari ya ufalme wa Mungu, waambie watu kwamba Yesu ni mwema jamani, waambie watu jamani, mje kwa Yesu, kuna habari njema. Utaeleza.